Anatufanyia maombi, anatuelekeza tufunge, tunafunga, anatuelekeza tufanyeje, tunafanya. Kwa hiyo tukawa tumepona. Lakini shetani ni king'ang'anizi sana. Kuna vitu vingine bado vilikuwa vinajirudia. Kama mimi nilikuwa nasikia vitu vinatembea mwilini, vinatembea sana usiku nikilala, yani nasumbuka sana. Ilifikia wakati mpaka naogopa hata kulala. Yani ikifika usiku kwenda kulala naogopa. Nikawa nasema sasa nifanyaje? Hata ukiomba, yani hata uombeje, lakini ikifika usiku bado unasumbuka. Amina. Lakini siku moja nikawa nimekaa ninawaza usiku, yani nilikuwa nakaa kwenye TV mpaka saa 6. Naomba, naenda kulala hata saa 8, lakini bado unateseka. Kwa hiyo siku moja nikawa nimekaa kwenye TV, naangalia TV, nikasikia sauti. Sasa nawaza kwenda kulala, muda umefika niende nikalale, nahisi usingizi. Nasema lakini nifanyeje Yesu? Yaani naogopa hata kwenda kulala. Nikasikia sauti nasema, yaani unateseka wakati una vifaa vya kiroho humu ndani. Wana wa nuru, Biblia inasema wana wa nuru tumekosa maarifa.
Tumekosa busara.
Tumekosa busara, lakini wana wa giza wana busara.
Wana wa ulimwengu.
Amina. Watu wanaenda kwa waganga, mganga anampa, anamwambia kanunue nguo, kitambaa chekundu cheusi, anaenda anakitamkia, anafanya hivi, anamwambia enda kalale, kakilalie kile kitambaa ukajifunge, tembea nacho utapona. Amina. Lakini sisi wana wa nuru tuna vifaa ndani tunashindwa kuvitumia. Kwa nini? Nikasikia sauti inaniambia wewe una kalenda hapo. Hiyo kalenda ni kifaa cha kiroho, kwa nini usiitumie? Nikaanza kujiuliza sasa niitumie kwa njia gani? Nimeiweka ndani. Akaniambia chukua, yani nikasikia sauti inaniambia chukua hiyo kalenda kailalie. Bwana Yesu atukuzwe. Nikasema nichukue kalenda nikailalie. Nikasema sawa. Nikachukua ile kalenda nikaenda nikaweka pale kitandani kwenye godoro, nikatandika shuka nikalala. Kwa kweli siku hiyo nililala, sikuteseka tena.
Ay, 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 ay. Angalia.